Al Ahly kitakuwa ni kipigo cha kihistoria cha kisasi. Sheikh kumwona yule kafungwa tatu Afrika Mashariki. Yaani Al Ahly kaja Afrika Mashariki Afrika la lungu tatu anaambiwa ondoka. Guantanamo Bay. Nyie karibuni tu. Kimya kimya. Hamna mtu atakayejua siri tatu zinaingiaje. Hiyo siri tunayo wenyewe.
Kwa Mwarabu mnampiga.
Shekhe, karibu Guantanamo Bay National Ahli. Yule si ndio Imamu Ashuru? Kule maimamu tunao kibao Zanzibar. Yaani wewe kama unamwona yule ndo anaitwa Imamu Ashuru, sisi ya maimamu wapo kule wengi tu. Utakutana na Imamu Fumau bin Mjeje yumo, utakutana na Imamu Godi Yanga yumo, watakutana na Imamu Mohamed Hussein Zimbwe Junior yumo, watakutana na Imamu anaitwa Lamine Yamal Okelo yumo ndani. Utakutana na mafundi wa boli wamevurugwa sasa. Temperature ya nyuzi joto 34. Na kadiri muda unavyozidi kwenda tutaendelea kuongeza temperature ya joto Zanzibar. Kwa wakazi wa Zanzibar pia wajiandae kupokea joto kali kutoka kwa mashabiki wa Yanga.
Godi.
Namna ambavyo saizi Simba bakiza kitu kimoja tu, kusubiri Yanga apoteze dhidi ya mtu mwingine, sio dhidi yao. Kwa timu lile la Yanga lilocheza na Al Ahly, kuna mtu anaweza katia mguu hapa kwa Tanzania akazana Yanga. Simba sasa hivi dua zao zote wasubiri Yanga apotee.
Godi. Godi. Tumalize washauri sana mashabiki wa Simba hata kwenye hii season, manake zimekuwa mfululizo Azam huku huku, mambo bado hajatulia vizuri. Naona mashabiki kama mshauri pia
Naweza nikawashauri kidogo mashabiki wa Simba, kwa sababu sisi ni mashabiki ambao wa Yanga tuliowatangulia wao kwa uwezo wa akili kufikiri na kuishangilia timu.
kama mzazi sasa, kama mzazi
Njia pekee sasa hivi ni kila shabiki wa Simba kuisogelea hospitali ya Mirembe kwenda kupima afya ya akili.
unaongea na Kizaramo.
Yes. Bila hivyo hawawezi kuisupport timu yao. Wasogelee Mirembe haraka iwezekanavyo.
Jana wameshangilia sana
Shekhe, unashangilia Yanga kupoteza ya kwa timu yako ya jui. Yanga ana 4, Simba ana 0. Yanga ana alama 4, Simba ana alama 0. Mlokuwa mnashangilia sasa, unaulizwa ulikuwa unashangilia kitu gani? Tathmini yako ya ushangiliaji wa jana ulikuwa ni nini? Na hapo watu wa Yanga wala hatujashangilia matokeo yenu, tumetulia tuli, sisi tunafuatilia FAR Rabat na Kabili, tumalize hapo, turudi tumpokee National. Na niwaambie wana Yanga wenzangu, focus yetu yote Zanzibar. Lipo jambo la kufanya Zanzibar tukawafunga National, lipo. Wana rungu zetu tatu wamezikalia, watakaondoke nazo. Wewe unakijua kisasi cha wananchi? Unakijua kisasi cha wananchi Mavala?
wakikasirika, unajua.
Mimi niko pale Zanzibar mapema tu na wasubiri waje National Ahli. Simba sasa hivi kwanza niseme engineer, kuna jambo moja amelifanya la msingi sana. Yule Jonathan Sowah yule kutokumleta ndani ya Yanga Afrika, nadhani kila mwana Yanga aliyekuwa analaumu sasa hivi anasema alhamdulillah. Mimi nawaambieni, kila mwana Yanga aliyekuwa analalamika kwamba kwa nini Sowah kusajiliwa Yanga, kwa nini engineer alimwacha Jonathan Sowah, sasa hizi anasema alhamdulillah.
Hayo sawa.
Steka kamkumbe, sijawahi kuona mtu mkamkumbe kama yule. Yaani anaweza akataka kupita sehemu ambayo yeye chizi anajijua hapo hawezi kupita.
Lakini ana nguvu kama Depu. Godi.
Oya, tutakufanyisha nani na nani?
Depu na Sowah.
Unataka kumkompea Depu na Sowah?
Energy yake, yani energy. Anazungumzia mzumbe.
Ukionekana Kariakoo unaweza ukauawa. Usiongee kauli hizo. Ukionekana maeneo ya Kariakoo unaweza ukauawa, usiseme namna hiyo. Yeyote atakayethubutu kumfananisha Jonathan Sowah na Depu, yeyote ajiandae kukalia kutikavu, tapiga kerubu nyingi sana. Sisi tuna enjoy leo, tunamaliza mpira wetu, tumewaangalia Kabili, tumewaangalia FAR Rabat, ila Madunduka kiufupi mpira wenu hauvutii, watu wanasinzia. Watu wakiangalia mpira wa Simba huwezi hata kuangalia marudio wa Simba. Wewe unaweza jani kuliko kwa wanachama. Lakini kwa sababu watu hawajui kuisoma timu yao inataka nini, wanahitaji mtu wa aina gani. Kule pembeni wana yule Kibabage, maskini ya Mungu, yule mtoto anapata mateso tu kwa sababu anapelekewa moto winga Kibisawala. Kibisawala kukaba hawezi, ndio winga anayeongoza kupoteza mipira kuliko mchezaji yoyote. Yaani yule Kibisawala kwa namna ambavyo anapoteza mipira kiwanjani, kila mpira anayopewa yeye lazima apoteze. Kibabage anambulia mateso tu, anambulia mateso, maskini ya Mungu.
Kwa anateseka Kibabage.
Yani nilimwambia ndugu yangu, unaenda Labda kwa sababu ya riziki, kwamba unataka sifa unacheza, maana sio riziki ya kupewa na timu. Kibabage sio kama anapata hela kutoka kwenye timu, riziki tu kwamba ile mashabiki wa Simba waliopo huku mtaani wakimwona Kibabage ka perform wana uwezo wa kumtumia 2000 3000.
Godi, kwa matokeo haya sasa unaona kwamba mnyama anaweza kufanya maajabu katika michezo mitatu iliyobaki
Kwa sababu si mechi tatu, maana inabidi ashinde zote sasa.
akishinda zote.
Akishinda zote. Mnyama sana maajabu yake.
Hebu shikeni neno langu hili kubwa kuliko lote. Mnyama ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apumzike kwa amani, jina la Bwana lihimidiwe. Yaani kwa Simba hii, yani wakitoboa niko lazi kukatwa hata kidole hiki, malizieni, kichukueni. Kwa Simba ile tunza tunza tena.
Unatunza receipt Godi.
Simba ile ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haijawahi kutokea Simba anacheza mechi tatu za kwanza za Champions League anakufa zote. Hapo niambie mimi anafuzu. Anafuzu kupitia njia ipi?
Sana wana mechi mbili nyumbani, moja ugenini.
Ana mechi mbili za nyumbani na Simba Leni
Shekhe, hizo mechi mbili ana kidume huyu huyu. Hizo mechi mbili nyinyi amuziwazia. Hivi hapo kwa mfano kundi, unaliona kundi la Simba.
Si nyumbani kwa Mkapa, kwa Mkapa.
Kundi la Simba halina lile huyu ana uwezo wa kumfunga huyu, huyu ana uwezo wa kumfunga huyu. Kundi la Simba, yani Simba ndo kilaza, ndo mgawa utamu. Au nyinyi mmesahau kwamba Mediali alisema mpaka zifike mechi tatu ndio unakuwa mgawa utamu kamili?
alisema.
Au mmesahau nyinyi?
Alisema. Alisema.
Si analysis yake alisema kwamba bwana ukisagawa mechi tatu kwenye Champions League unakuwa mgawa utamu kamili. Leo ni official kwamba Simba ni mgawa utamu kamili. Anawezaje kufuzu? Nafuu kundi la Yanga, FAR Rabat anakabili bila bila. Wana mbili, wana mbili, Yanga ana nne. Wa FAR Rabat anaenda kwake. Weka ndo bila bila au mpe FAR Rabat kashinda. Sasa atakuwa na tano. Yanga sisi tuko hapa Zanzibar tunajua.